Nimekuja hapa ili nikugaie nafasi ya pili ya kuishi. Nahitaji unisaidie katika vita.
Ni vita gani hivyo?
Haupaswi kujua.
Sawa, nitakusaidia.
Mume wangu, mwanaume unakuwa mjinga, familia yako inakuwa rehani kwa vitu vya kijinga.
Lakini mke wangu, kwa nini unazungumza maneno makali kama haya? Tambua kwamba mimi ni mume wako. Kuna wakati unapaswa uniheshimu.
Misukosuko ninayoipitia na mwanao unaona sawa?
Usilolijua ni sawasawa na usiku wa kiza. Na yafanya haya yote ni kwa ajili yako wewe na huyo mtoto.
Mimi msimamo wangu uko pale pale. Ukitaka niendelee kubaki humu ndani, urudishe hazina ya watu.
Naomba unisikize kwa makini. Naomba tuingie ndani kwa sababu hapa tulipokaa sisi sehemu salama. Tumetoka huko mbali, eh? Nahitaji sasa tuende ndani tukapumzike. Lakini sasa tunavyokaa hivi tunakuwa tunapa faida majirani, mke wangu.
Chagua kimoja kati ya mimi na mwanao au hiyo hazina.
Lakini sasa mke wangu, sasa mbona unasikia huko? Sasa swala la kuondoka tena linakujaje? Kwa sababu kila kitu kimeshaisha sasa hivi. Mimi sioni kama kuna sababu ya sasa kutaka kuondoka nyumbani, mke wangu. Hebu twende ndani basi. Okay, sawa mke wangu. Mimi sipo tayari kuona wewe unaondoka kwa sababu wewe ndio furaha yangu. Mimi nitafanya kile ambacho wewe unakihitaji. Na kama swala ni hazina, mimi nitamrudishia yule bibi hazina yake ili mradi mimi naye tuishi kwa amani, mke wangu. Na huu ni wakati sasa tunahitaji tulee mtoto wetu, eh? Mtoto wenyewe ndo kama hivyo, sijui mapacha, sijui manini. Kwa hiyo ni hivyo. Twende ndani basi mke wangu.
Unarudisha lini?
Hebu twende basi ndani. Kwa mbona unakuwa kama hivyo lakini sijui kwamba hazina mimi nitairudisha.
Na uirudishe sasa hivi.
Sawa, mimi nairudisha mke wangu, lakini mbona unakuwa
Mimi nijua utaleta jitu la maana. Sasa hichi si kidogo hichi. Hata mkononi kwangu hujai. Mjukuu wangu.
Bibi, unamchelewesha. Yaani mtu kama huyu arudi kule kule alipotoka.
Mimi nimeagizwa tu, nisameheni tu.
Wenyewe wamekifufua eti tuje kupambana nasi. Wewe unajua Bishubwele?
Nisameheni bibi, nisameheni, mimi nimeagizwa tu.
Kimenye.
Nisameheni jamani, nisameheni bibi.
Maliza. Haya, kuna nini hapa? Kidogo dogo alafu umeletwa una lolote nshenzi wewe. Puuzi. Kafe mbele. Wakakufufua ya nyingine. Sepi dogo dogo kama hivi tunavinyaga tu. Itakuwa msosi wa leo mjukuu wangu. Unasemaje?
Safi tu.
Mimi nitakula mguu wake umekauka.
Ah, bibi. Mimi nataka hayo makalio nyama ya serikali.
Ugonjwa. Utuhangaisha wewe kitu kidogo.
Sasa nisikilize, kabla jua halijazama, nataka nipate hazina yangu.
Bishubwele, kwa inavyoonekana mmeshindwa kazi yangu.
Hapana mkuu.
Hapana, hapana nini Bishubwele?
Tulikwenda kwa yule kijana. Sielewi yule kijana ana nguvu gani. Lakini nipe nafasi nyingine mkuu. Mimi yule nitammaliza.
Bishubwele, una uwezo na una nguvu. Umeomba nguvu, Nimekupa nguvu, bado unarudi unasema umeshindwa. Kazi huwezi Bishubwele.
Hapana mkuu, ile hazina tutaipata. Nimemtuma kijana wangu, nikasema atakwenda kuifuata. Hakuna shida mkuu, tutafanikiwa tu. Nipe nafasi nyingine, tutamaliza kazi.
Sasa nisikilize, kabla jua halijazama, nataka nipate hazina yangu. Kabla jua halijazama, nataka hazina yangu Bishubwele. Umenielewa?
Nimeelewa mkuu. Wewe mjukuu wangu, mbona wewe uongee umeniacha peke yangu?
Mkuu, nakuahidi tupe nafasi nyingine, tutakuletea hazina yako.
Na imani sasa tutaanza kuishi maisha ya furaha kama zamani.
Kweli mke wangu, kwa sababu kile kitu ambacho ulikuwa unanipigia kelele kila siku, hatimaye leo nimekirudisha kwa mwenyewe. Maana ilikuwa ni kila siku ni maugomvi tu nyumbani. Aisee, nikaona nifanye kile ambacho unakihitaji, kwa sababu uliweza kunitishia wewe, mimi nitaondoka nyumbani. Sasa mimi niishi jamaa, uondoke wewe. Angalia na kinyumba changu hicho hapo, jamaa unaondoke nacho wapi? Kola sio tabu, kitu chenyewe kile mimi ndio kineke mbali na mke wangu. Kwa hiyo nikurudishia. Kwa kwanza sasa hivi mke wangu nataka uishi kwa amani. Nataka ile furaha ambayo tulikuwa nayo mwanzo irudi. Si unanielewa?
Ugomvi unataka mwenyewe kwa kujiingiza kwenye vitu vya ajabu.
Yaani unaona hata ile tabasamu lako ambalo sasa unanionyesha, sikuliona kwa muda sasa nakaribia hata wiki mbili wiki tatu sijaona ile tabasamu. Kiukweli yani najisikia amani sana.
Unajua mjomba, mimi bwana nimekaa, nimechekecha chekecha akili zangu, nimefikiria, nikaona mjomba bwana nikutafutie shangazi yako. Haya maswala sasa hivi ya mjomba wangu kuhangaika hangaika jikoni, mara umepiga kimeiva, mara umepika kijaiva, mara umezidisha chumvi. Sasa hivi tena itakuwa hamna. Kuna kashangazi kapo pisi, kapo vizuri. Hey! Mjomba wewe acha. Yaani mjomba nakwambia sasa hivi unaenda kuenjoy maisha, unaenda kula bata. Unazijua bata mjomba? Hmm? Wewe sinaongea na wewe?
Mjomba, unajua leo unaweza katokea matatizo makubwa sana.
Mjomba, mimi naongea hili na umeshaanza kuleta mambo yako ya matatizo kutokea, matatizo kumtokea, matatizo sijui kufanya nini sijui. Umeshaanza kuchanganya mada, si ndio? Haya. Asije akanikuta ya kunikuta kama siku ile. Hebu niambie, wewe umejua juaje kama matatizo yanaenda kutokea?
Muda ukifika utafahamu.
Unajua mke wangu, unapokuwa wewe na furaha, basi hata mimi hujisikia amani kubwa sana ndani ya moyo wangu. Yale matatizo sijui na nini, mimi naomba sasa hivi tuyaache. Kwa hiyo huwa najisikia amani sana.
Acha kumdanganya. Kwa nini usimwambie ukweli? Nataka hazina yangu. Umeelewa vizuri? Umeona nimekupa, ukanidanganya. Nafurahi uko naye. Sasa leo nakuonyesha kama siku zote unaona nakuchekelea, nimekukabidhi hazina yangu kunipa Bibi Shubwele, unaona tabu. Kumbe wewe unijui mbwa we.
Leo ninachokitafuta nitakipata.
Umekuja tena leo salale. Sasa leo wewe nakupa kazi yako moja tu.
La haula. Umekoma kabisa. Mpe huyo. Hey! Mtoto kichawi nini?